Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya NeemaNaKweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia katika siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya NeemaNaKweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, na yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Biblia inasema wazi kabisa katika Warumi 1:17 kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Na katika Waebrania 11:6 anasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kwa maana hiyo basi, lengo la vipindi vya NeemaNaKweli ni kukusaidia wewe kujenga na kuimarisha imani yako ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wenye kumpendeza Mungu katika maeneo yote. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza maneno ya mafundisho ya NeemaNaKweli. Niendelee kutoa shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya NeemaNaKweli, kufuatilia mafundisho ya NeemaNaKweli kwa njia mbalimbali ambazo tumekuwa tukijaribu kusukuma na kuleta neno kwako. Kazi yako ni njema, usichoke. Kumbuka tu agizo la Bwana wetu Yesu Kristo lina sura mbili: moja, kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe, lakini mbili ni kwenda kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Na kama vile ambavyo umesikia, tumeanza somo jipya linalosema NeemaNaUtumeWaMkristo, NeemaNaUtumeWaMkristo. Na nilianza kuhusia kuambia kwamba sisi sote kupitia neema ya Yesu Kristo basi tumepewa utume wa kwenda kuwafanya mataifa yote kujitiisha kwa imani katika jina lake Yesu Kristo. Lakini kabla ya kuendelea na somo, nitaje tu kitu kidogo kwamba kuanzia wiki ijayo siku ya Jumatatu, ngoja niangalie tarehe itakuwa, kuanzia wiki ijayo siku ya Jumatatu, nadhani itakuwa kwenye tarehe kama ngapi, tarehe 10 na kitu, tarehe 14, tunatarajia vipindi vya NeemaNaKweli kwa njia ya redio kuendelea, vipindi vya NeemaNaKweli kwa njia ya redio kuendelea. Kwa hiyo kama umekuwa ukitufuatilia kwa njia ya redio na sasa hivi unatusikia kwa njia ya either kwenye Facebook ama kwenye WhatsApp ama kwenye YouTube, basi tungependa ujue katika kwamba redio tuna vipindi vinarudi hewani. Changamoto iliyokuwepo tunaona imefikia ukingoni, na kwa sababu hiyo tunarudi hewani. Na kwa sababu hiyo basi, kama una ndugu jamaa na marafiki ambao hawana uwezo kwa kuwa na smartphone, na kwa maana hiyo walikuwa wanafuatilia mafundisho kama kule labda Kigoma, Simiyu, Shinyanga, Mwanza, maeneo kama ya Mbeya, labda maeneo kama ya Arusha, Manyara na Mtwara huko, basi hebu waambie, watumie ujumbe, waambie kwamba kuanzia siku ya Jumatatu vipindi vya NeemaNaKweli vitakuwa vimerudi hewani, na kwa maana hiyo waendelee kufuatilia. Of course kuna changamoto zilipita kama nilivyosema hapo mwanzo, zilikuwa sio kutokea upande wetu, lakini kutokea upande wa redioni kuna changamoto zilipita, kwa wao wakashindwa kuwa hewani. Lakini tunamshukuru Bwana Yesu kwa mkono wake wenye nguvu kwamba kuna mambo yameanza kukaa sawa sawa, na kwa maana hiyo basi tutaendelea. Na niseme kitu kimoja kabla tuendelee na somo letu kwamba rafiki, kama haujafanya maamuzi ya kuwa partner wa kusapoti vipindi vya NeemaNaKweli kwa njia ya redio ama injili kwa njia ya redio, ningekushauri ufanye hivyo. Kuna maisha ya watu wengi sana ambao yanaguswa, yanabadilika, na kwa kweli tuna matokeo yanakuwa ni makubwa. Ukiangalia sasa hivi kwenye wale walio sign up kwenye WhatsApp, nadhani takriban mnafika kama 300 labda kama na kitu hivi, 300 kama na 40 hivi, almost 300 labda na 50 by the time unanisikiliza. Sasa kwa watu 350 wote mlikuwa mnaweza kutoa na average of 10,000 kila mwezi, na tungekuwa tuna cost zote za kuwapelekea wengine kwa injili kwa njia ya redio. Sasa uamuzi ni wa kwako, lakini nimesema nikukumbushe hilo, nikuambie hilo, ili kama una ndugu jamaa na marafiki katika mikoa ambayo inafikiwa na redio na kwamba hawana uwezo wa kuwa na smartphone kama sisi ambao tunatumia mitandao ya kijamii, basi waambie vipindi vinarudi katika ile mikoa kupitia redio ambao walikuwa wanaisikiliza, na waanze kusikiliza tena. Moja kwa moja tuende kwenye somo letu.
linalosema neema na utume wa Mkristo, neema na utume wa Mkristo. Kipindi kilichopita nilijikita zaidi kwenye kuzungumza na kujaribu kuelezea Mkristo ni nani, na tukaona kwamba Mkristo ni mtu ambaye ni mwanafunzi wa Kristo. Na huyu Mkristo ama hawa Wakristo kwa kawaida wanakutanika katika kanisa. Na tukaona kanisa linaanzia nyumbani. Kanisa linaanza na mtu mmoja. Mathayo 16 mstari ule wa 16, 17, 18, Bwana Yesu anasema wewe ndiwe Petro na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwamba mtu yeyote ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, basi mtu huyo ana qualify kuwa kanisa, na kwa maana hiyo anapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi anabatizwa katika Roho Mtakatifu, Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 kusoma kuanzia mstari wa 12 wa 13, na anakuwa sehemu ya mwili wa Kristo ambalo ndio kanisa. Naona sawa eh? Kwa hiyo kanisa sio jengo. Kwa hiyo hiyo dhana ya kwamba kanisa ni jengo tungeweza kuifuta, tungeweza kuiondoa, na tukajua kwamba Mungu hakai katika majengo yaliyojengwa na mikono ya watu. Biblia inasema wazi kabisa. Kusoma Isaya 66 mstari wa kwanza, ukaja ukasoma pia katika Matendo ya Mitume mlango wa 7, utakuta hilo. Na kwa sababu hiyo basi usije ukajione duni kwa kuwa mnakutanika nyumbani sasa hivi. Mbele ya macho ya Mungu na sawasawa na neno, ninyi ni kanisa. Ninyi ni kanisa. Sasa turudi kwenye mstari mama ambao tunausimamia, ambao ni Warumi mlango wa kwanza. Tunaanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Nitausoma tena haraka haraka, alafu kuna vitu vichache nataka nivikazie kwanza kama msingi kwa ajili ya sisi kwenda kutekeleza utume wetu. Anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye nani? Yesu Kristo Bwana wetu, tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani. Kwa hiyo anasema kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu tulipokea neema na utume ambao utasababisha mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Alafu anasema mstari wa 6, sasa ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na imani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa Bwana Yesu Kristo. Sasa nataka tupige kambi kidogo siku hizi kama ngapi zilizobakia, mstari wa 6 na wa 7, siku hizi 2 3 hizi tuzungumze mambo kadhaa, tutakuwa tumetengeneza msingi mzuri kwa ajili ya kuzungumza kuwafikia watu wengine. Sasa angalia ule mstari wa 6 anavyosema, anasema ambao, yani anazungumzia hao watakatifu walioko Rumi, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo, kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu. Nataka tuchambue hapo. Kwa hiyo kuna moja, mteule; mbili, unapendwa na Mungu; na tatu, umeitwa kuwa mtakatifu. Sawa? Kwa hiyo mimi na wewe ambao tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ni wateule wa Mungu. Kama vile ambavyo unaweza kusema mteule wa rais. Na ukisoma kwenye tafsiri za Kiingereza, ngoja tuende mahali, huu mstari wa 6. Angalia mstari wa 6 kwenye Biblia ya NIV anasema, and you also are among these Gentiles who are called to belong to Jesus Christ. Kwa maana ninyi ni kati ya hao watu wa mataifa ambao wanaitwa kuwa wa Kristo. Sasa sikia tafsiri ya neno alivyoweka. Neno ameweka super kabisa. Anasema ninyi nyote pia mko miongoni mwa watu walioitwa ili mpate kuwa mali ya Kristo Yesu. Kwa hiyo rafiki anasema mimi na wewe tulizaliwa mara ya pili. Mimi na wewe ambaye tulisikia injili tukakubali, tukaitikia, tukaipokea, anasema mimi na wewe tumeitwa kuwa mali ya Yesu Kristo. Wewe ni mali ya mwingine. Mimi na wewe ni mali ya mwingine. Ndio maana sehemu moja anasema wewe sio mali yako mwenyewe. Mimi na wewe ni mali ya mwingine. Na kama mimi ni mali ya mwingine, ndio maana anasema kwamba tumeitwa kwa neema, na tukapewa utume ili tuende kuwafikishia wengine injili ili wapate kujitiisha kwa imani kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema mimi na wewe ni mali ya mwingine. Sasa swali langu ni hili rafiki, wewe unadhani wewe ni mali ya nani? Wewe unadhani ni mali ya nani? Hebu moja tuchepuke kidogo alafu tutarudi hapa. Tena tuchepuke kidogo alafu tutarudi hapa kwenye Warumi. Alafu tuende mahali tukaangalie mambo. Anasema tuangalie Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 kama nakumbuka vizuri. Nitaanza mstari wa 19 hadi wa 20. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumekuwa mali ya nani? Mali ya Kristo. Sawa? Sasa maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa hiyo rafiki anasema mimi na wewe sisi sio mali yetu wenyewe, sisi ni mali ya Yesu Kristo. Kwa nini? Yesu Kristo amekununua kwa damu ya thamani. Kwa hiyo sasa hivi roho yako, nafsi yako na mwili wako ni mali yake Kristo. Na kwa maana hiyo Yesu Kristo ana uhuru, na hasa kwenye habari ya mwili, ana uhuru wa kutumia mwili wako kama apendavyo. You see? Sasa wengine sijui kama mnajua hilo. Kwa sababu kumbuka, kama umekuwa ukinisikiliza muda mrefu sana nikifundisha, nimekuwa nikisema hivi, Biblia inatuonyesha wazi kuna kanuni kuu mbili zinazotawala hii dunia. Na kanuni ya kwanza inasema hakuna roho inayoweza kutenda kazi duniani kama haipo ndani ya mwili. Na kanuni ya pili inasema hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Kwa hiyo kama hakuna roho inaweza kutenda kazi duniani pasipo mwili, maana yake ni kwamba sasa hivi Yesu Kristo kupitia roho wake hawezi akafanya chochote hapa duniani pasipo kupitia mwili wako wewe. Si anahitaji mwili wako wewe na mwili wangu mimi ili aweze kwenda kufikia watu ambao hawajampokea bado, ili aweze kufikia watu ambao wako kwenye giza, wanatakiwa watolewe kwenye giza waletwe kwenye nuru, ili aweze kwenda kufikia watu ambao Biblia inasema kwamba wako kwenye nguvu za shetani, waache nguvu za shetani na kumgeukia Mungu. Na ili aweze kuwafikia hao watu anahitaji mwili wako, anahitaji miguu yako, anahitaji mkono wako, anahitaji macho yako, anahitaji mdomo wako. Sasa swali ni moja tu. Je, wewe unajitambua kwamba wewe ni mali ya Kristo? Ama unadhania wewe ni mali yako mwenyewe? Na kwa maana hiyo unafanya chochote kile ambacho unakitaka, unaenenda vyovyote vile ambavyo unataka. Ana nafasi gani yeye kama mwenye mzigo? Ana nafasi gani katika maisha yako? Yeye kama mwenye mali ana nafasi gani na hiyo mali yake? Ana uhuru kiasi gani na hiyo mali yake? Ndio maana Biblia inasema hapa kwenye Wakorinto wa kwanza 6, angalia, anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe, 20, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sasa rafiki, mimi na wewe tulinunuliwa kwa thamani, wewe ulinunuliwa kwa thamani, na unajua bei uliolipiwa? Bei, thamani ya wewe, thamani ya Mungu kukupata wewe, thamani yake ilikuwa ni kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yako. Kwa hiyo thamani yako wewe, your value. You see, siku zote tunalipia kitu sasa na value tunatoa. See, kitu kinathaminishwa kwanza, alafu unaangalia ni kitu gani kitaweza kufikia hiyo thamani. Kwa hiyo wewe ulithaminishwa ukiwa mwenye dhambi, ukiwa mwovu. Ulipothaminishwa, Mungu akaona kwamba value yako, net worth yako, value yako, uthamani wako ni mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo equivalent value, kitu ambacho kinalingana na uthamani wako mbele ya Mungu baada ya kuangalia, si malaika, si makerubi, si maserafi, si chochote kinachofanana, kilichofanana, ambacho kinakufanania wewe ni mwanaye mpendwa Yesu Kristo. Ndio maana akamtoa afe msalabani ili akupate. Alikununua. Ndio maana amekununua. He paid the ransom, kwamba alinunua hela ya kukutoa rehani, nini hela ya kukutoa rehani, kukukomboa. Kwa hiyo thamani yako wewe ni thamani ya Yesu. Sasa swali langu ni hili. Je, unajithamini kama vile ambavyo Bwana Yesu anajithamini? Kwa lugha nyingine, je, thamani ambayo unajiona, value yako, thamani yako, je, unaona thamani yako ni sawasawa na Yesu Kristo? Je, ndivyo unavyowaza kwamba unaona kwamba Yes, wewe ni wa thamani sana. Na kwa maana hiyo mapepo na mashetani na majini wanatakiwa kuthamini kwa kiasi hicho, wakuheshimu, wakutii kama wanavyomtii Yesu Kristo. Malaika pia nao na makerubi na maserafi wakuone namna hiyo. Je, ndivyo unavyojiona wewe? Je, una habari kwamba baba yako ambaye ni Mungu, jinsi ambavyo anakuheshimu na kukuthamini sawa sana ambavyo anamheshimu na kumthamini mwanae mpendwa Yesu Kristo? Je, rafiki, unajua kwamba anakupenda kama vile ambavyo anampenda Yesu Kristo? Kwa hiyo anasema umeitwa, umenunuliwa uwe mali ya mwingine. Na kama wewe ni mali ya mwingine, maana yake ni mali ya Yesu Kristo. Kama mimi na wewe ni mali ya Yesu Kristo, maana ni kwamba Bwana Yesu anatakiwa na uhuru sasa wa kutumia imani yetu, sorry, kutumia miili yetu ili kuweza kuwafikia watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni watu gani? Watu ambao hawajamjua Mungu bado, watu ambao hawana agano na huyu Mungu, ili kupitia miili yetu Yesu Kristo aweze kuwafikia, na anapowafikia watu waweze kujitisha kwa imani. Sasa wanasema kivipi? Okay, twende Warumi 1. Tuangalie ule mstari wa 6 tena. Nikusomee kwenye tafsiri ya neno tena. Alafu tutaama hapo nikuonyeshe nasema ni tutaenda kwenye mlango wa 15. Sikia anasema hivi. Anasema tafsiri ya neno: ninyi nyote pia mko miongoni mwa watu walioitwa ili mpate kuwa mali ya Kristo. Kwa mimi na wewe tumeitwa tupate kuwa mali ya Kristo. Na kwenye Wakorintho wa kwanza kule 6:20, 19 na 20, tumenunuliwa kuwa mali ya mwingine. Na hivyo tunatakiwa tumtukuze Mungu kupitia miili yetu. Miili yetu inatakiwa imletee Mungu utukufu. Tuko sawa? Sasa kwa nini nakwambia mwili wako ni wa muhimu sana kwa Yesu Kristo? Angalia kitu ambacho Paulo anasema kwenye Warumi 15. Warumi 15. Alafu nitaanza mstari ule wa tafahamu pa kuanzia. Mstari wa 18 hadi wa 19. Warumi 15 mstari wa 18 hadi 19. Sikia Mtume Paulo anavyozungumza. Anasema, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii. Kumbuka utii wenyewe nini? Ni utii wa imani, ambao ndio tumeambiwa kule kwenye Warumi 1:5. Kwa neno au kwa tendo. Nitarudia tena. Maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii, kwa neno au kwa tendo. Sasa ngoja tuangalie kwenye tafsiri ya neno anasema nini. Kumbuka mwili wako ni wa muhimu sana. Bila mwili wako Bwana Yesu hawezi akaenenda hapa duniani na kufikia watu. Angalia anavyosema kwenye neno, anasema kwa maana sitathubutu kusema kitu chochote zaidi ya kile ambacho Kristo amefanya kwa kunitumia mimi katika kuwaongoza watu wa mataifa wamtii Mungu kwa yale ya tafsiri imechuja hii. Basi naona kwa sababu kwenye lugha ya Kiingereza anasema hivi, nikusomee New King James Version. Anasema, for I will not dare to speak of any of those things which Christ has not accomplished through me in word and deed. Kwamba sitathubutu kujivunia na kutaja mambo ambayo Kristo hajayatenda kupitia mimi, kupitia kuzungumza na kutenda. To make the Gentiles obedient. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba nataka nizungumze mambo ambayo Yesu Kristo ameyatekeleza kupitia katika kuzungumza, kusema na katika kutenda kupitia mimi. Kwa hiyo maana yake nini? Paulo anasema mimi nilitoa mwili wangu, na hivyo Bwana Yesu akatumia kinywa changu kuzungumza na watu, na hivyo Bwana Yesu akatumia mwili wangu, miguu yangu kuwafikia watu, na mikono yangu kuwaponya watu. Ili nini? Ili mataifa wapate kujitisha kwa imani. Okay. Sasa ngoja tusome tena mstari ule wa 18 hadi wa 19. Warumi 15, 18 hadi 19. Anasema hivi, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii. Sawa, kwa neno au kwa tendo. Sasa Kiswahili amekosea kuna nini, lakini ngoja niweke inavyotakiwa. Ingesema hivi, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu katika neno na katika matendo, kuwafanya mataifa wapate kutii, kwa nguvu za ishara na maajabu katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko nimekwisha kuihubiri injili ya Kristo kwa utimilifu. Kwa hiyo Paulo anasema kwa lugha nyingine kwamba Yesu Kristo alikuwa ndani ya mwili wangu na akawa akisema na watu, na huyu Yesu Kristo kupitia mwili wangu, kupitia miguu yangu, nikaweza kumpeleka mpaka akaenda akawafikia watu ili aweze kusema nao, na mahali popote ambapo alikuta kuna wagonjwa akatumia mikono yangu kuwaponya watu. Tunakwenda sawa sawa? Sijui kama unanielewa. Okay. Ngoja twende mahali afu tutarudi hapa. Twende kwenye Matendo ya Mitume Tusome mistari miwili afu tarudi hapa. Matendo ya Mitume, nilikwambia rafiki, mpaka tufika mwisho wa hili somo, sio tu kwamba utakuwa umepata ujasiri wa kuwafikia watu, lakini utakuwa unaenenda katika ishara, maajabu na miujiza. Na nadhani unaanza kuona funguo zinaanza kukaa sawa sawa. Angalia Matendo ya Mitume 14, naanza mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 14 naanza mstari wa kwanza, nitaenda mpaka mstari wa ngapi? Wa tatu. Matendo ya Mitume 14 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anasema hivi, ikawa, kumbuka Paulo anasema Yesu alikuwa anatumia nini? Mwili wake kwa neno na kwa tendo. Anasema ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja katika sinagogi la Wayahudi, na kwa vile walivyonena, angalia kunena inazungumzwa hapo, kundi kubwa la Wayahudi na la Wayunani wakaamini. Naona hiyo? Wayahudi na Wayunani wakaamini. Wayunani nani? Ni Wagiriki, watu wa mataifa. Walakini Wayahudi wasioamini wakawataharakisha watu wa mataifa kuwatia nia mbaya juu ya ndugu. Kwa hiyo Wayahudi wasioamini, Wayahudi wamekataa kuokoka ama wamekataa kukubaliana na message ya Paulo, alafu wameona watu wa mataifa ambao Biblia inasema walikuwa katika giza wameamua kugeukia nuru, walikuwa katika nguvu za shetani wameamua kumgeukia Mungu. Hawa Wayahudi ambao walikuwa na uhusiano na Mungu kupitia Torati ya Musa wakaona wivu, wakaanza kupanda sumu. Ni ugonjwa huo huo tunauona leo hii katika cycle za Kikristo, kwamba atakapotokea mtumishi ana ishara, maajabu na miujiza, anatembea katika viwango vya Kristo, wa kwanza kunyenyuka na kuanza kumshambulia yule mtumishi ni Wakristo hao hao, sio mtu baki, sio wala sio mtu wa duniani. Kwa hiyo ugonjwa upo. Tatu, anasema basi wakakaa huko Ikonio wakati mwingi wakinena. Hivi nimetamka hilo jina sasa, maana Ikonio, yes, nimetamka sasa. Sasa mtumishi umechapia. Basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushujaa katika Bwana, aliyelishuhudia neno la neema yake, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao. Kwa hiyo unaona hapa mstari wa 3 anasema ishara, maajabu yametendeka kwa mikono ya kina Paulo. Lakini pia angalia, anasema mstari wa kwanza tulivyoanza, anasema ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja katika sinagogi la Wayahudi, na kwa vile walivyonena, naona hiyo kitu kundi kubwa la Wayahudi na la Wayunani wakaamini. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu Kristo alikuwa akitenda ndani ya Paulo kupitia kunena. Lakini pia mstari wa 3 unasema kwamba kwa mikono ya Paulo na Barnaba ishara, maajabu na miujiza ikafanyika. Sio kama tunakwenda sawa sawa rafiki. Ishara, maajabu na miujiza vikafanyika kupitia mikono ya nani? Ya Paulo na Barnaba. Sasa sikiliza kitu hichi. Mdomo uko kwenye nini? Kwenye mwili. Mikono iko kwenye nini? Kwenye mwili. Lakini sio hivyo tu. Anasema ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja. Maana yake ni kwamba wametoka sehemu moja. Maana kama ungekuwa unasoma mlango wa 13 ungeona wametoka kwenye mji mmoja wameenda kwenye mji mwingine. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anatumia mwili wa Paulo, anatumia mwili wa Barnaba, kama vile ambavyo leo hii na mimi na wewe ametununua, ametuita, tumekuwa mali yake, na shauku yake ni kutumia miili yetu ili awafikie watu ambao hawajaokoka. Ndio maana Biblia inasema kwamba tumepewa neema na utume ili tuweze kwenda kuwafanya mataifa wapate kujitiisha kwa imani katika jina lake Yesu Kristo. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo mwili wako ni muhimu sana. Kwa hiyo usijione tu kwamba wewe ni poa wa kawaida. No, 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 wewe umenunuliwa kwa thamani. Na ndio maana hata ukitakiwa ukipata shambulizi la ugonjwa kwenye mwili wako ushangae useme no, ugonjwa huwezi kukaa kwenye mwili. Huu mwili ni mali ya Yesu Kristo. Na unafahamu Bwana Yesu Kristo alikuwa haumwi na wala alikuwa hakai na magonjwa. Leo hii mwili wako wewe ni mwili wake Kristo. Na kama Yesu hakuwahi kuumwa, wewe hautakiwi kuumwa. Si, ndio maana naambiaga watu, huwezi ukapiga picha kwamba Yesu amelazwa Muhimbili alafu Petro na Yohana wamempelekea supu mtori. It is impossible. Kwa hiyo kwa kuwa mwili wake ule aliokuwa nao hapa duniani ulikuwa haukupata magonjwa wala maradhi, na leo hii anatumia mwili wako wewe, then mwili wako wewe hautakiwi kuumwa. Ndio maana unanisikia nazungumza kwa ujasiri kabisa, nasema siwezi kuumwa wala sitaki niumwe. Kwa sababu gani? Mwili wangu mimi ni mwili wa Kristo. Leo hii Kristo anatumia kinywa changu mimi, anatumia mikono yangu mimi kuponya wagonjwa, anatumia miguu yangu mimi kuwafikia watu, na maneno ya kinywa changu kuweza kuzungumza na watu. Sasa kama ungependa Yesu Kristo atumie mwili wako na unasema mimi sina uhakika ama yap, sijatoa maisha yangu kwa Yesu Kristo, napenda atumie mwili wangu kwenda kutenda mema kuwafikia wengine kama alivyofanya kwa Paulo, fursa hii hapa. Fanya maombi yafuatayo ili uweze kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja na wewe, tuweze kusimama na wewe katika maombi na ukabidhi mkononi mwa Yesu Kristo ambapo ni salama. Na kumbuka tu jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.